Feda, unajua maisha yangu yamekuwa magumu sana, yaani imekuwa ni changamoto sana. Yaani Dafeda, Darebeka na mamdogo, yaani wamefanya maisha yangu yamekuwa magumu, yaani napitia kwenye wakati mgumu toka walivyoanza kuning'ang'aniza kwamba nichukue mikoba hiyo ya urithi ya kichawi, ikisemekana kuwa mama alikuwa mchawi, kwa hiyo aliacha mikoba ili mradi mimi nichukue. Nimekuwa ni mtu wa kuwagomea sana, lakini
Pole sana mdogo wangu aliyekukuta. Ila kitu anachokifanya Rebeka sijakipenda. Kama anaona hiyo mikoba ni mizuri, kwa nini asibebe yeye? Eh? Ajui kama anaiaibisha familia yetu? Au ni kama anatudhalilisha? Eh? Mikoba anashindwa kuibeba yeye hadi ya kurithisha wewe. Hicho kitu sijapenda. Au ni kama anaidhalilisha familia yetu? Na ni swala la aibu. Mtoto mdogo kama wewe leo uanze kubeba mikoba kama yale. Sijapenda. Kipindi unaondoka umemwacha wapi?
Maana nimekuwa ni mtu wa kukimbia kimbia muda wote, ila kwa muda huu anaweza akawa nyumbani. Ataenda wapi saa hizi? Si unajua wenyewe kazi zao mpaka usiku, wasubirie kuwanga usiku. Muda wa kuloga ukifika waenda, lakini mchana lazima atakuwa nyumbani.
Sawa.
Anasubiri usiku ndio akawange.
Sawa mdogo wangu, wewe pumzika hapa, nakuja nikukute.
Sawa dada.
Odi. Odi. Karibu. Asante, habari za hapa? Hivi Rebeka, una mawazo gani? Au uwezo wako wa kufikiria ndio ulipoishia? Katika maisha yako yote unaweza kumrithisha mdogo wako mikoba? Hiyo mikoba ina thamani gani? Eh? Kama ni kitu cha muhimu kwa nini usikibebe wewe? Utamrithishaje mtoto vitu vya kizee? Eh?
Vitu vya kizee tumempa ngozi ya kizee.
Ni vya kizee ndio.
Mwanamke wewe usiokuwa na haya ni nguzi ya
Utamfanya mtu azeeke kabla ya umri wake kama wewe.
kama wewe ulivyo hivyo.
Mimi sijazeeka.
Umelikomaa una hata haya, hata uonekani na jinsi ulivyo.
Yeye mbiti hata hajazaa hata kuzaa hata mtoto mmoja.
Eh?
Wewe mwenyewe unazaa vibenteni kutwa nzima kumvuta masikio.
Huyo kuzaa.
Bado unamlazimisha na mdogo wako umbebeshe mikoba ile wewe anatongoza, sio anatongoza kama wewe unapotongoza.
Mimi sitongozi bibi, nikwambie.
Ehe. Ila
Mapenzi yangu mimi na watoto wadogo haikuhusu. Na wewe na watu wazima mabwana za watu nao wapola.
bora watu wazima wenye akili zao timamu wanajua maana ya maisha.
Hapo hivi ngoja, hapo hapo penye pa mtu mzima na akili zake timamu, kwa nini kakuacha leo yeye yupo kwa mke wake na maisha yake?
Wewe bora mimi amenisaminisha na mke, wewe unawabeba humo ndani, unaokota unafanya.
Amekusaminisha wapi? Kakujengea hata nyumba. Nyumba yenyewe kakupa, nyumba yenyewe kwanza umepanga mwenyewe, sio kwamba kupangishia. Yaani wewe kazi yako uliachia tu, ukajazwa kwa mdomo mbwa, kazi ikaisha.
Na mimi sawa.
Afadhali ambaye ninajaza inaonekana oili inatema.
Huyo mimi ni mtoto ndio.
Wewe oli yako inatemea wapi? Inatemea chooni kwenda kuna nini?
Inatema nini?
Kwenda kukojoa na kuna nini na kujaza na nini?
Sasa mimi kutema sio shida, shida wewe unaotembea na bwana wa mtu.
Au unabebesha mikoba yako? Lili. Lili. Wewe Lili. Kweli una matatizo. Hizo ndoto za mchana hizo unakushtuka nini?
Dafeda. Nimeota ndoto wanakuja kuniua. Waliniambia nichukue hiyo mikoba, nataka kunichoma na kisu.
Yaani mara hii nimetoka hapa nimeenda huko. Wamekuja tena wamekufuata hapa hapa.
Dada, mimi hata sielewi nimelala vipi hapa.
Pole. Twende basi kapumzike.
Nishikie mkono mtoto.
Za hapa nyumbani.
Njema, karibu.
Asante.
Wazima huko?
Sisi wazima kabisa, sijui nyie.
Hapa sio tu jambo, karibu.
Asante.
Naona umeniletea mgeni.
Mm.
Ah, karibu.
Ah, asante. Ah, dada samani. Unajua nimeshindwa kumsalimia kwa sababu sijamjua nimsalimiaje.
Ah, huyu unamwita tu shangazi.
Ah, shangazi.
Mm.
Shangazi, shikamoo.
Baba za nyumbani.
Ah, zamani nzuri.
Karibu.
Asante shangazi.
Karibu.
Asante sana. Asante sana shangazi. Ah.
Ah, shangazi. Huyu ni mtoto wa ndugu na baba.
Ndugu yako yupi?
Babangu mimi, dada yake.
Ehe. Dadake. Ha.
Pale yule wakati unaondoka kipindi kile unaondoka wewe ulimwacha mdogo.
We, nimekumbuka. Ndo Patrick.
Eh, ndo huyu mwenyewe.
Mimi ndo Patrick. Mimi ndo Patrick.
Oh, we. Jamani, mbona amekuwa mkubwa hivi?
Eh, kakuwa yani karefuka mpaka mimi nimebaki mdogo sasa hivi. Mimi
Wewe
Ah, dada.
naonekana mdogo.
alikuwa gani mdogo, yani jamani, kweli miaka inaenda.
Ndio hivyo maisha yanabadilika.
Miaka inaenda shangazi. Ipo hivi. Yaani sisi kule shangazi ni uwele. Tunakula wele, tunakata uwele, tunalima uwele. Ndio maana mimi nimekuwa.
Najua maana kule nasikia wanalima kweli uwe.
Uwele.
Ah, karibu tupo.
Asante sana shangazi.
Shangazi, hivi cha usiku yuko wapi?
Cha usiku.
Tumtambulishe naye, maana sija akakutana huko wakaanza shari tena.
Cha usiku yuko ndani bwana. Cha usiku. Na yuko ndani.
Kwa hiyo ina maana tuna mdogo wetu mwingine.
Ndio.
Anaitwa cha usiku.
Mwanangu mimi.
Shangazi, mwambie aje na moja.
Njoo na maji ya kunywa.
Unajua sisi kule shangazi kipindi tunavuna uwele sana.
Ehe.
Tunavuna uwele, tunavuna uwele. Ah. Wewe mambo yangu niko sijui kama kuna ndugu.
Nini na wewe? Eh? Kuna nini?
Huyu ana matatizo gani?
Mimi simuelewi kwanza.
Patrick.
Simama na wewe bwana, simama.
Ana shida gani?
Tulia kwanza, tulia kwanza. Tulia kwanza.
Kuna nini? Si mtoto huyu kaja, kwani kuna nini?
Jamani, wewe baba maji ya kunywa, sasa shida nini sasa?
Eh? Nyenyuka bwana, nyenyuka. Nyenyuka sasa. Sasa unanisukuma unanipeleka wapi?
Wewe.
Nini na wewe?
Wewe.
Hivi mama mdogo wewe umemwelewa kilichomkimbiza hapa huyu?
Sijaelewa, ndio maana mwenyewe nashangaa. Au anakuwa au ni kichaa?
Hapana, ni mzima nyumbani wakati amekuja ni mzima kabisa mpaka tunatoka naye nyumbani mimi namleta huko.
Si kilichomkimbiza kitu gani?
Ngoja kwanza wewe. Huyu mbona kakuona kashtuka? Kulikoni?
Afu aka ka kijana nikaoga kaoga sana. Wakati mimi napita nilikutana naye njiani, akaanza kuniambia maneno ya kijinga, lakini nikampotezea tu, nikapita. Ya pili Pale tulipoweka zana zetu nikamkuta anataka kujisaidia pale, na mimi sikukaa kimya, nikaenda nikiwa nimevaa yale mavazi yetu, ndo nikafika pale nikamwambia toka hapo, ndo nimeona sasa hivi ndo anachonikimbia.
Unaona?
Kumbe shida ni wewe. Sio mbaya, lakini wakati anafika aliniambia, nikamwambia mtoto mwenyewe utamjua, akaniambia nikimuona tu tamjua. Kumbe baisa mimi mdogo, ngoja ni mwai. Unajua nje yenyewe hii hajaijua vizuri, ni mgeni ndio kwanza jana tukafika.
Wewe nenda kamwai maana. Kwa hivyo hiyo alipotoka nazo hapa.
Haya, mimi naenda mdogo.
Haya, karibu.
Asante.
Kwa hiyo ulimkuta pale chini.
Ndio.
Kwa hiyo ndo katoka hapa kakimbia mwenyewe.
Yaani mama, eti ningekuwa na hizo nani hizo huo ulisi ningekuwa nao mimi. Ningemweka hata kwenye kibuyu.
Hey, wewe msikilize. Wewe mtoto usitaki kunipanda kichwani. Umenielewa?